Mlandizi ni nyumbani kwa marehemu Mzee Samwel Sempambo ambaye alitwalia mbele za haki toka tarehe 30, na siku ya jana tulikuletea tukio la kuaga mwili wake katika shule ya Mount Sayuni iliyoko maeneo ya Mbezi Maramba, lakini pia yeye alikuwa pia ni mzee wa kanisa katika kanisa la TAG Ilala, na pia washirika wa mahali pale waliweza pia kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao. Na leo ni safari ya mwisho kabisa ya maisha ya baba huyu hapa duniani, na hapa ni nyumbani kwake tulipo, na hiki ndicho kinachoendelea hapa ni maandalizi kwa ajili sasa ya kwenda kuanza ibada ya kwenda kuhitimisha na kwenda kumpumzisha katika kaburi lililoandaliwa hapa nyumbani kwake. Na mimi ni kukaribishe uendelee kufuatilia, wewe ambao umeendelea kufuatilia tukio hili, tutakuwepo hapa kukuletea tukio hili mubashara kuanzia sasa hivi na mpaka tutakapokwenda kuhitimisha muda wa jioni kwenda kumzika baba yetu mpendwa Mzee Samwel Sempambo. Yeye alikuwa pia ana shule, ni mmiliki wa shule ya Mount Sayuni iliyoko maeneo ya Maramba, na ametajwa kuwa ni baba mwenye upendo wa kipekee. Watu walilia kwa uchungu wa kumpoteza baba ambaye alikuwa na maono makubwa, alikuwa na ndoto kubwa, alikuwa na moyo kabisa wa kuweza kusaidia na kutamani watoto, kutamani kuona watoto wanafikia ndoto ambazo walitamani kuzifikia, na hata kuweza kutoa msaada kwa wale wengine pia ambao walikuwa na hawana uwezo wa kifedha. Alitajwa pia kwamba ni aliweza kutoa ufadhili wa kifedha kuweza kuwafadhili wanafunzi kuweza kusoma. Kwa hiyo tunaweza kuona ni baba ambaye alikuwa na upendo wa kipekee, alijali watu, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anajichanganya na watu. Sio kule kuona kwamba yeye ni mmiliki wa shule, ni mtu mkubwa, lakini alijishusha. Hata walimu walieleza namna ambavyo wamempoteza mtu wa kipekee sana. Sisi tunaendelea kuomba faraja kwa familia, kwa kanisa, lakini pia na shule, kwa watendakazi, walimu pamoja na wanafunzi kwa kuondokewa na mtu ambaye alikuwa ni wa muhimu kwa taifa hili la Tanzania. Yes, kutoka hapa nyumbani kwa marehemu Mzee Samwel Sempambo niko na mama mchungaji Titus Mkama mahali alipokuwa akisali Mzee Samuel. Natamani kuzungumza naye, anazungumziaje msiba huu mzito ambao umewapata kuondokewa na aliyekuwa mzee wa kanisa kutoka pale TAG Ilala. Mama, shikamoo.
Marahaba, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Poleni kwa msiba.
Tunamshukuru Mungu, asante.
Karibu utuambie lolote ambalo unaweza ukalizungumzia kuhusiana na msiba ambao umewapata wa mzee wa kanisa Mzee Samuel. Alikuwa ni mtu wa namna gani na pengine mtamkumbuka kwa lipi ambalo amelifanya?
Sempambo tutamkumbuka kwa mambo mengi, kwa sababu ameokoka akiwa kijana mdogo pale kanisani, na amekuwa kiongozi pale kanisani, amefundisha Sunday school ya watoto, na pia kawa mzee wa kanisa na kawa katibu wa kanisa. Kwa hiyo ni huduma hizo ambazo amefanya katika uhai wake katika kanisa letu la Ilala. Hizo si vitu ambavyo tutakavyomkumbuka navyo. Ni baba ambaye alikuwa anampenda Mungu, ameishi vizuri na watu, ni mtu wa watu. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa hayo pia. Amen.
Pengine kama mama unatoa neno gani kwa familia, mke ambaye amebaki pamoja na watoto?
Natoa pole kwa familia ya Sempambo, ya mama pamoja na watoto.
Kwamba Mungu apate kuwashika na kuwatunza, akawe faraja katika maisha yao, asimame pamoja nao katika kila hali watakayokutana nayo. Mungu akawe faraja yao, akawafunike kwa nguvu zake. Amen.
Mungu awabariki mama, asante.
Asante sana, Mungu akubariki.
Bwana asifiwe mama.
Amen.
Shikamoo.
Marahaba, Mungu akubariki kwa kutupa huduma.
Na poleni na msiba.
Asante.
Karibu tuambie namna ambavyo utamkumbuka mzee Samuel na pengine yani kuna kitu gani ambacho kwenye maisha yako utakikumbuka enzi za uhai wake, na pia utatuambia alikuwa ni mtu wa namna gani.
Naweza kusema Sempambo Samueli kama mwanangu, mshirika mwenzangu katika kanisa letu zuri la Ilala na mtendakazi mwenzangu katika huduma ya watoto, lakini akaja kuwa kiongozi wangu wakati anateuliwa kuwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo tumefanya naye kazi kwa karibu, mtu wa huduma sana, mtu wa watu, mtu wa kujitoa na mtendakazi, anaongea na kila mtu, mkubwa wa kwake, mdogo wa kwake, mwenye cheo wa kwake na yule wa chini wa kwake. Tutamkumbuka kwa upole, ukarimu na utayari kwa kila huduma anayoambiwa na kujitoa. Amefanyika msaada sana kwa sababu ya hekima yake, kuwa ni sababu ya amekuwa mshenga katika vijana na kuwashauri kuhusu mambo ya ndoa katika vijana wengi pale kanisani. Kwa hiyo tutamkumbuka sana. Ninaomba tu baraka na faraja kubwa kwa familia katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana.
Asante, Mungu awafariji pia. Niko na mtoto wa marehemu mzee Samuel hapa, na tamani na yeye atuambie kile ambacho atakikumbuka kwenye maisha ya baba yake marehemu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Poleni kwa msiba.
Tunashukuru, pole sote. Kwa majina naitwa Joshua Samuel Sempambo, ndio mtoto wa kwanza wa familia hii. Baba yetu alikuwa ni mtu mahiri, ni mtu shupavu ambaye sitaweza kumsahau katika maisha yangu. Hakika ameniachia alama kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Mungu ni mwema, tunaamini kwamba tutavuka salama, kwamba ametutangulia, lakini hakuna budi, lazima maisha mengine yaendelee. Na Mungu pekee ndiye ambaye atakayetutia nguvu. Tunashukuru sana ndugu majirani, ndugu wafanyakazi wenzetu, wafanyakazi wa baba, wazazi kwa ujumla. Mungu awabariki sana kwa huu msaada ambao waliotoa. Hakika hatuna cha kurudishia, ila tu Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Kuna kitu gani ambacho hutakisahau ukianza kukumbuka maisha ya baba?
Kitu ambacho sitosahau, baba alikuwa ni mtu very charming. Ni mchangamfu sana kwa watu, alikuwa sana anajitoa kwa watu. Kwa hiyo nami pia ameniachia alama kubwa kwamba lazima mimi pia nitumike kwa watu, niwe charming kwa watu, niwe mwepesi kukimbilia ya watu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho alichoniachia babangu mzazi. Natumaini kwamba Mungu mwenyewe atanisaidia, nitalifanya hivyo kwa uwezo wa Mungu. Amen.
Ulipata wasaa kabla ya umauti kumfika, dakika za mwisho, pengine kuna mambo mlizungumza?
Hapana, kiukweli alichokuwa anazungumza tu kwamba kuna kipindi tulikuwa tushawahi kuzungumza, lakini sio leo wala juzi. Akasema kwamba anaomba sana sisi kama watoto tushikamane. Mshikamano ni kitu kikubwa sana kwenye familia, ambacho ndicho ambacho alichokuwa analia nacho kila itwapo leo. Kwamba nishikamane na ndugu zangu, nishikamane na familia yangu na mama yangu pamoja na yeye pia. Kwa hiyo hichi kitu ndicho ambacho nitakachoendelea kukifanya. Hata kama ameondoka, nitahakikisha kwamba alama yake au kile alichokisema nitakiishi na nitakifanya kwa uwezo wa Mungu.
Baba alikuwa anasumbuliwa na nini?
Baba alikuwa anasumbuliwa na, maana ameuma kama wiki mbili tu. Alikuwa anasumbuliwa na pneumonia pamoja pia, kwa mujibu wa ripoti za madaktari wa Dodoma, alikuwa anasema kwamba alikuwa na fungus kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo sasa mnamo siku ya Jumatano walisafiri kutoka Dodoma na SGR, ilikuwa ni saa 8:10, nikapokea rufu hapo saa 11 dakika 23. Baada ya kuwapokea hapo, nikawaleta nyumbani. Kitu cha kwanza ambacho alichofika tu nyumbani akasema kwamba nataka nikapumzike tu chumbani kwangu. Nikamwambia baba, kwa sababu mama hakuwepo muda mrefu, ngoja afanye usafi. Akasema a, nataka nikapumzike chumbani kwangu. Baada ya hapo akataka kongoro, supu ya kongoro, tikiti na tango. Hivi vitu alikuwa anavipendaga sana kabla ya mauti wake. Sasa ni kitu ambacho alisema ni kimisi muda mrefu, kwa sababu kule Dodoma kule changamoto ya umbali na changamoto ya upatikanaji vitu.
Okay.
Kwa hiyo akaniagiza, wakati naenda kununua tu, nafika Mlandizi napigiwa simu kwamba baba amezidiwa. Kwa sasa ikanibidi sasa niache hiyo kongoro, niache kila kitu, nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani ndo kukimbizana kwenye hizo zahanati, kwenye hizo, mwisho wa siku tukafikia hapo Bochi.
Okay.
Ndio mama.
Kwa Bochi sasa ndo ameremikia hapo.
Hapana. Kwa hekima ya kimungu, kwa macho ya kimungu, mimi baba nilikuwa nimemuona ameremikia nyumbani kwake.
Oh.
Ehe. Lakini kwa ajili ya kusevu uwezo wa mama na tempa ya mama, ni kumwambia tu kwamba baba bado yuko hai, tuko tukimbizane zahanati.
Kwamba madaktari wakathibitisha.
Hehe, wakathibitishe. Lakini mimi uthibitisho nilikuwa nishaujua, lakini iliniwa wakati mgumu sana kuipeleka taarifa kwa mama wakati tuko Bochi. Ilibidi nitoe paka taarifa ambazo baba yuko ICU. Kwa hiyo ni heri kwa sababu baba yuko ICU, kana kwamba mama atakuwa ananielewa kwamba ICU wanamhudumia vizuri na ipasavyo. Lakini tulipofika tu Bochi walishasema kwamba huyo mtu hayupo tena. Kwa hiyo ni inasikitisha, lakini Mungu pekee atutie nguvu. Ndio.
Poleni sana, tunaomba pia faraja ya Mungu iwe juu yenu nyie familia.
Amen, amen. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Asante.
Tuendelee kushikamana kama alivyosema babangu mzazi. Mshikamano ni muhimu sana kwenye familia.
Hakika.
Hakika tutamkumbuka daima.
Asante.
Apumzike kwa amani Mr. Samwel Sempambo.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Asante sana.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa? NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.